Mtazamaji wa Jamvi Online TV, nikukaribishe kwenye mahojiano kati yangu mimi Lulu Ringo pamoja na baba mzazi wa mshambuliaji wa kimataifa anayekipiga pale Aston Villa, MBWANA SAMATTA. Na leo moja kwa moja Jamvi tumeona tutembee moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mzee Ali ili atuelezee labda maisha ya MBWANA SAMATTA mpaka pale alikofikia, lakini na yeye mwenyewe pia anajisikiaje kuona MBWANA SAMATTA akicheza ligi maarufu zaidi duniani na kama aliwahi kufikiria kitu hicho kingeweza kikatokea. Lakini pia tuna mengi ya kuzungumza, ikiwamo juzi MBWANA SAMATTA tumemwona akicheza dhidi ya Leicester City katika mchezo wa Carabao, lakini pia tukaona maajabu mengine kwamba hakujawahi kutokea kuwa na Watanzania ambao wamekusanyika pamoja kwa maelfu ya watu kutazama mpira wa England. Tena ikiwa kama mashindano madogo kama Carabao. Juzi tumeshuhudia Mbagala wamefanya hivyo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa niko na mzee Ali, babake MBWANA, ambaye tutazungumza naye hayo ambayo nimekujuza. Baba, hongera kwanza kwa mafanikio ambayo kijana wako MBWANA SAMATTA ameonyesha.
Asante sana.
Juzi tumeshuhudia ni moja kati ya mechi ya nusu fainali kati ya Aston Villa, timu mpya ambayo mwanao amejiunga akitokea Genk, pamoja na Leicester City, mchezo wa Carabao. Ulijisikiaje kumuona mwanao MBWANA akiwa ndani ya jezi ya Aston Villa?
Nilisikia vizuri kwa sababu ndoto yake ambayo ilikuwa ya kucheza mpira Uingereza, ambayo Aston Villa ndio iko, naona ilitimia. Na mimi nilimwambia huko siku za nyuma, toka alipokuwa kwenye klabu ya Simba kwamba kijana, wewe sasa hivi mradi umeingia kwenye klabu kubwa ya Simba na hakika utakwenda mbali na hivi ulivyo kijana. Sasa niliyokuwa nikikwambia kuanzia nyumbani mpaka nidhamu ya mchezo unabidi uishikilie kwa nguvu sana ili ufaidike wewe na sisi wa familia yako vile vile tufaidike. Kweli kijana amekubali maneno ambayo nilikuwa namwambia.
Katika mchezo ule kumekuwa na Watanzania wamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kutazama ile mechi, kila mmoja akitamani kumuona SAMATTA akiwa ndani ya Aston Villa. Labda ile ilikuwa ni kwa sababu hatujawahi kuwa na Mtanzania ambaye amewahi kucheza England, lakini vile vile ni kwa mafanikio ambayo SAMATTA ameyaonyesha. Kuna tukio ambalo lilitokea hapa Mbagala, kulionekana kumekuwa na mkusanyiko wa maelfu ya watu ambao mlikutana kwa pamoja ukiwa mmoja wao mkiutazama mchezo ule. Wewe ulijisikiaje na lile tukio ulilichukuliaje?
Kwanza ile siku aliyotangazwa tu kule kwamba kasajiliwa na Aston Villa, vijana wa Mbagala walikuja hapa wengi wakiniambia, mzee, toka leo sisi tumehama timu zote tulizokuwa tukishabikia Uingereza. Siku itakayocheza Aston Villa sisi tunamshangilia Mtanzania mwenzetu, Mbagala mwenzetu, MBWANA Ali SAMATTA. Kwa hivyo sisi baba, kuanzia leo ni Aston Villa. Na mimi nikawaambia, na mimi hivyo hivyo club,
Wewe ni mshabiki wa klabu gani pale England?
nikawaambia na mimi hivyo hivyo kwamba mimi ni mshabiki wa Manchester United kwa kuwa nimewahi kuchezea hapa Simba na kina Aden Rage hawa. Tumecheza Simba pale michezo. Sasa na mimi nilikuwa nashabikia Manchester United. Kuanzia leo na mimi ni Aston Villa dam dam. Hakuna kuishabikia timu nyingine yote mpaka MBWANA atakapokwenda Manchester United huko huko ndio sasa nitarudi Manchester United.
Umesema mpaka pale MBWANA atakapokwenda Manchester United. Labda ndoto ya MBWANA ilikuwa ni kucheza Manchester United.
Ndoto yake ilikuwa kwanza kucheza Uingereza. Na ameshacheza Uingereza, lakini katika timu ambayo hakuwa anaipenda. Hakuwahi kuiwaza, maana timu nyingi zilimtaka kucheza kule Uingereza. Lakini alichokuwa anataka kwanza kucheza Uingereza. Mradi amepata timu ya Aston Villa ambayo nayo ni timu kongwe ya siku nyingi na imewahi kuchukua ubingwa wa Uingereza mara nyingi tu. Mradi kapata pale, basi Mungu akimjalia kama hivi ninavyomwambia, kaza buti, kaza buti, hakuna kufeli, atakwenda Man U.
Ule msemo wa hakuna kufeli ni kwamba ni yeye mwenyewe aliukaa akautengeneza au ni wewe ulimpa kama spirit ya kumsaidia azidi kusonga mbele?
Ni yeye mwenyewe, waandishi walikuwa na mhoji sana maswali. Yeye mwenyewe ndio kautunga ule kwamba mimi bwana hapa itakuwa haina kufeli, mbele kwa mbele.
Sasa labda wewe katika familia yako Una watoto wangapi, jinsia ya kike wangapi na wa kiume wangapi?
Kwa sasa hivi nilizaa kwa jumla yake watoto 9. Lakini bahati mbaya wawili wamefariki, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Eti kwa ugonjwa wa malaria tu kweli watoto wangu walifariki. Unaona? Haya, kwa hivyo nimebaki nao 7, 6 wa kiume na wa mwisho wa kike.
Oh, mtoto wa kike yuko mmoja tu?
Mtoto wa kike yuko mmoja tu na ndio yeye kwanza wa mwisho, kama vile Mbwana alivyokuwa wa mwisho kwa wa kiume.
Na kati ya hao wanaume wote ni wacheza mpira ama ni wawili tu, Mbwana pamoja na kaka yake Mohamed?
Wote walicheza mpira kwa nyakati tofauti katika ligi kuu, wote nakwambia, wote walicheza mpira katika nafasi tofauti katika ligi kuu. Unaona, lakini Mbwana sasa ndio amekuja kuchukua ujuzi wa kaka zake wote. Kuanzia kuna Rajabu Mbeya, anakuja Musini yuko jeshini, anakuja Sadi yuko polisi Dodoma. Kwa hiyo kwa ujumla hii ni familia ya football. Hata mama yao alikuwa mkimbiaji mzuri sana. Marehemu mama yao alikuwa mkimbiaji mzuri sana wa mita 100 na 200. Na mwishoni mwishoni hivi wakati mimi sasa nimeacha kucheza na kuwa kocha, na yeye akawa anaongoza mchezo wa netball.
Kwa hiyo sasa kuna kipindi fulani wakati Mbwana yuko kama sio TP, nahisi ni TP Mazembe, wakati yuko TP Mazembe na huko alikuwa anacheza timu ya taifa na kakake Mohamed tayari alikuwa tayari ameshaanza kucheza timu za ligi kuu hizi. Nikawa nasikia watu wanapiga story, bwana hawa msiwaone wakikosa penati kwa baba yao wana adhabu. Ni adhabu gani ambayo ulikuwa ukiwapa vijana wako?
Kwa kuwa mimi mwenyewe nilicheza mpira, nikawaambia watoto wangu, watu wakicheza mechi wakipewa penalty eti wanakosa penalty. Sasa nyinyi nataka niwafundishe namna ya kupiga penalty. Hawa wawili hawa. Nataka ni Mohamed na Mbwana. Mohamed mkubwa, Mbwana mdogo. Njooni hapa niwafundishe namna ya kupiga penalty. Nikawapa misingi yote ya kupiga penalty ili kwa sababu na mimi nilikuwa mchezaji na nilikuwa kocha. Njooni niwafundishe namna ya kupiga. Mkikosa kwenye mashindano ya ndondo huku faini shilingi 2000. Mkikosa penalty kwenye stadium watu wamelipa hela, faini 10,000. Wewe ambaye alishakwenda genki tayari, karudi, nilimwambia bwana wewe faini yako sasa hivi ni ukikosa penalty kule 20,000. Kwa sababu kwanza unajitia aibu mwenyewe, alafu unamtia aibu baba yako ambaye alikuwa kocha na mchezaji bora wa Tanganyika. Mimi nilikuwa mchezaji wa kwanza bora wa Tanganyika mwaka 64 ile. Mchezaji bora wa kwanza wa Tanganyika. Unamtia aibu baba yako, kwa hivyo faini itakuwa 20,000 wewe unayekwenda Ulaya. Wewe Mudi ukicheza kwenye stadium ukikosa penalty 10,000. Kwa hivyo kweli niliwapa adhabu kwa sababu nimewafundisha namna kupiga na penalty na huwezi kukosa.
Labda baada ya kutoa hiyo adhabu uliona kulikuwa kuna mabadiliko yoyote au walikuwa wanaleta tu 20,000, walikuwa wanaona tu sifa kwamba 20,000 tu kitu gani tutampa mzee?
20,000 ni Mbwana ambaye anacheza Ulaya. Huyu Mudi ni 10,000. Walikuwa nazioni uchungu kunipa 10,000 kwa sababu ya kukosa penalty, kwa sababu kwanza wamekosa penalty. Wamewakosesha ushindi labda timu wanazochezea na nini, lakini hawakuwa free, walikuwa wanatoa hela zile kwa nini?
Kwa manunguniko.
Kwa manunguniko. Lakini lazima watoe kwa sababu mimi ni baba yao na nimewafundisha na nimewapa adhabu hiyo kwamba ukikosa unanipa. Mpaka wakose. Siku hizi hawakosi penalty.
Na ikitokea wamekosa walikuwa wanaingiaje ndani humu? Wakijificha ficha ile mzee atatuona lini au
Sasa wewe unataka kunichekesha. Siku moja umekwenda Kimanzichana kucheza ndondo. Unasikia? Sasa walipocheza ndondo kule ikawa penalty. Mbwana akakosa penalty. Sasa walivyorudi wote wamecheza timu moja. Alivyorudi nani Mudi akaniambia baba, leo kapewa penalty kakosa huyo.
Akamsemea mwenzie.
Amemchongea. Akamwambia Mbwana njoo. Nini? Leo umekosa penalty 2,000 zangu nipe. We Mudi umenichongea, we Mudi umenichongea. Basi akanipa shilingi 2,000 kwa sababu huwa na wenyewe napewa posho kule 20,000, 30,000.
Hawakugombana sasa na ndugu yake.
Sasa sijui kama aligombana, lakini 2,000 zangu nimepata.
Na kweli nilikuwa nataka nikuulize, kwa mfano kama hizo ndondo unakuwa haushuhudii, inatokea mmoja amekosa, wewe unajuaje sasa kwamba MBWANA kakosa au Mudi kakosa?
Kwa kuwa ndondo zile zinachezwa sio mbali na hapa, sio maili 100 na hapa, maili 50 60. Na kwa kuwa mimi ni mwanampira, watu wanakuja kuniambia kwamba bwana, mtoto wako bwana alicheza mpira vizuri sana bwana, sehemu gani huko, sijui Buza huko, sijui nini, lakini kakosa penalty bwana. We wengi wanakuja kuniambia mipira yote wanaocheza watoto wangu wanakuja kuniambia.
Kwa hiyo akija anajua tu taarifa mzee tayari anayo.
Kwa hivyo akija anajua tu, hata kama leo nitajifisha leo na kesho, kesho kutwa mzee atakuwa na taarifa lazima. Basi atamwambia bwana, mzee ulikosa penalty, lete hela. Ananipa hela shilingi 2,000. Kama vile Msumbiji timu ya taifa sasa kule uta nini mbali, lakini sasa kwa kuwa inatangazwa kwenye redio, MBWANA kakosa penalty, akirudi tu hapa mwenyewe anaingiza mfukoni, ananipa shilingi 10,000.
Na kwa sasa hivi yuko mbali, tukizungumzia pia hilo swala la penalty, mpaka aje huku ni muda kidogo umepita. Unakuwa umeandika sehemu kwamba namdai MBWANA shilingi 20,000 yangu alikosa penalty dhidi ya mechi ya timu fulani.
Unajua mtu unemdai huwezi kumsahau hata siku moja. Mtu unemdai bwana huwezi kumsahau. Akikosa penalty kule nakumbuka mpaka nakutana naye. Hata ikiwa mwaka mmoja, ingawa haipiti hiyo, lakini hata ikiwa mwaka mmoja nakumbuka kabisa kwamba wewe ulikosa penalty sehemu fulani, anaweza hata kukosa sehemu mbili na zote nikazikumbuka, nikapata 40,000 yangu hapa.
MBWANA ni kati ya wachezaji ambao wamekuwa na nidhamu kubwa sana, na si tu kwa sisi watu wa pembeni ambao tunaona hadi wale watu ambao amecheza nao mpira, na hata Aston Villa wenyewe wameripoti hilo swala kwamba ni mtu ambaye amekuwa na nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Labda swala hili la nidhamu ni umemfundisha ama ni kipaji ambacho MBWANA tu mwenyewe anacho?
Kwanza mimi nilikuwa askari polisi. Pili, nimecheza mpira. Kwa hivyo najua nidhamu katika michezo ni nini. Sio mpira tu, lakini katika michezo nidhamu ni nini. Sasa huyu kijana kwanza nidhamu iko ndani ya damu yake, kwa sababu mimi nilikuwa polisi na mama yake alikuwa polisi vile vile. Naona? Kwa hivyo nidhamu kwanza iko katika damu yake. Kwa ajili ya hiyo mimi na mama yake tulikuwa mapolisi. Alafu pili nimemfundisha nidhamu. Baki ya kwamba nidhamu iko katika damu, lakini nimemfundisha nidhamu ya michezo, kwamba katika mchezo bwana unatakiwa uwe na nidhamu. Usipokuwa na nidhamu huwezi kunini. Kwa mfano nilikuwa naongelea tatizo la wachezaji kuwasema sema viongozi au kudaidai posho na huku na hadharani, mimi nadai mimi hela na nini.
Dai hadharani.
Ile ni ukosefu wa nidhamu kwa mchezaji. Mchezaji unamwendea kiongozi, unamwambia, anakuelewa. Kwa sababu matatizo yetu Tanzania tunajua. Sasa wewe unakwenda kudai mbele ya hadhara mpaka kiongozi anakuchukia, pamoja na uzuri wako wa kucheza mpira. Lakini nidhamu inakuwa kitu cha mbele, na nidhamu ukiiweka, kama wachezaji wote wa timu hizi wangekuwa na nidhamu, timu zingekuwa zinakwenda mbali sana. Lakini utakuta huyu hana nidhamu, huyu anayo, huyu ana nusu nidhamu, huyu ana nini, basi mnasigana mle, timu haiwezi kwenda mbali. Kwa hivyo nidhamu bwana ya MBWANA iko ndani ya damu yake, kwamba wengi wanashindwa kuto kujitambua. Sasa kuto kujitambua huko ni namna gani? Wangeiga mfano wa MBWANA kama wachezaji wengi wa nchi hii wanavyosema, mimi nataka niwe kama MBWANA, mimi nataka niwe kama MBWANA. Ndio maana huwa nasema MBWANA alifanya haya haya, alijitunza. Si rahisi unajua kujitunza kijana kama yule, mpaka usiwe na uhusiano na wanawake, usiwe na kunywa pombe, unavuta bangi, kwa sababu unaokaa nao ndio hao hao.
Ambaye
Sasa si rahisi, kajitunza kweli MBWANA, sio mchezo. Amejitunza kweli, na wazungu mpaka wakikuamini kukuchukua, hajalewa maarufu MBWANA.
hajalewa umaarufu.
Kama ukiambiwa namna wanavyoongea kule Genk, mpaka wanamwimbia wimbo, sio mchezo. Kama mtu ovyo ovyo tu ni nini, mbona wengine wamekaa kule kibao hawakuimbiwa wimbo, lakini yule kijana walivyomwona nidhamu yake na uchezaji wake, utii kwa viongozi na hivi na hivi na hivi na hivi, unaona yani mpaka ameimbiwa wimbo. Na Kongo vile vile hakuna mtu aliyemwimbia wimbo. Kwa hivyo kwenda MBWANA pale wakaanza kumwimbia wimbo, naona.
Turudi hapo hapo kwenye swala la wimbo. Kweli MBWANA ameimbiwa wimbo TP Mazembe pale na akawa ni mfalme pia pale Kongo. Akatoka, hata kutoka kwake ikawa ni kwa huzuni sana, kwa yeye kutoka kwenda Genk. Lakini amefika Genk tena tumemwona MBWANA akiimbiwa wimbo. Na huku Tanzania tunaona baadhi ya wachezaji watu wanatamani kuwa kama MBWANA. Wewe kama babake MBWANA, huwa unalipokeaje hili jambo ndani ya moyo wako?
Kwa wengine kutaka kufanikiwa lakini hawafanikiwi, najisikia vibaya. Lakini kwa mtoto wangu kufanikiwa najisikia vizuri sana, kwa sababu amekubali niliyokuwa namwambia, kwa kuwa mwenyewe nilicheza mpira. Sasa vijana wengine wanasema tu mimi nataka kufuata nini ya MBWANA, alafu baadaye unakuta hawa waliokuwa wanasema mimi nataka kuwa kama MBWANA hawafuati nini misingi aliyokuwa akipitia MBWANA. Unaona, wanakwenda kuvuta bangi, wanakwenda kulewa, wanaingia katika madisco usiku, wanatembea na wanawake katika, yani kwa ujumla nini vijana wanasema wanajirusha. Unaona?
Yeye huwa ajirudi
Sasa MBWANA hilo hajafanya hilo. Kama angekuwa amefanya asingekuwa hapa. Kwanza alipokuwa Simba pale angebweteka jinsi walivyokuwa wanamthamini baada ya kukaa nje ya kikosi kwa miezi 6 mara tu aliposajiliwa kwa ajili ya gari. Unaona, alipoingia pale akawa ana nini, akawa anahudumiwa kweli. Nakumbuka siku moja Zanzibar alikuwa anacheza Simba na Yanga, sijui fainali ya mchezo gani ule ulikuwa, sijui kufanya nini. Naona wamekwenda Simba na Yanga wakacheza mpaka zimebaki dakika 10 bila bila. Mashabiki wakasema muingizeni MBWANA bwana, muingizeni MBWANA, muingizeni MBWANA bwana. Zimebaki dakika 10 tu. Kweli MBWANA akaingizwa, zimebaki dakika 10, akaenda akafunga magoli kuwapa ushindi Simba. Sasa hii ni juhudi za mtu ambaye aliyekwisha lelewa vizuri, anaambiwa aingie yeye aende akaokoe jahazi, kweli anakwenda kuokoa jahazi.
na analiokoa kweli. Hapa nyumbani kwako tumeona umebandika hii ni picha ya MBWANA SAMATTA akiwa Genk ikionekana kwa ukubwa zaidi. Picha hii ina muda gani hapa?
Oh, ina kama mwaka mmoja sasa hivi. Ilikuwepo ingine hapo ya TP Mazembe. Nayo lakini imeweka ndani, nataka kuiweka hapo. Hapo TP Mazembe, hapa Genk, alafu hapa Aston Villa. Kwa hivyo mtu akikaa kwenye sebule anajua hii ni nyumba ya kena Manchester inakaa pale.
Akienda Manchester inakaa pale. Pale.
Pale ili mtu akiingia huku anakutana na ya Manchester.
Anakutana na
Kwa hivyo hizo ndio kijana anafanya vizuri, tumuombee tu. Watu kama walivyokuwa wanamwombea huko siku za nyuma, basi tuendelee kumwombea kwa sababu anailetea Tanzania sifa. Mimi napigiwa simu kutoka mbali, Norway huko, Mexico. Mtu wa Mexico, unajua ni mbali sana Mexico. Naambia wewe kijana, umepata wapi simu yangu hii mpaka unanipigia mimi? Anasema mzee, siku hizi dunia ni kijiji. Wewe usi nini?
Wewe
Masaa 10 mimi niko Tanzania. Masaa 10 nimesharudi Mexico. Sasa ni nini? Si dunia siku hizi ni kijiji. Nikaona kweli bwana. Sasa ndio hapa nikawa najiuliza mwenyewe.
anapokea hongera.
Mimi wakati wa ukoloni, kama baba yangu mzee Samatta asingenisomesha, ningekuwa naongea namna gani na hawa watu Kiingereza? Ndio hapo nasema Mungu anayapanga mambo yake yamenyooka kabisa. Mimi nimesoma na MBWANA kijana amekwenda mbali, naongea na wale anaoongea nao kule au wanaotaka kujua habari za MBWANA akiwa mbali kule, mimi nawaambia habari zao kama ninavyokuambia wewe hapa, na niulize maswali, wananihoji na wajibu kwa Kiingereza. Kama nisingesoma ingekuwaje kijana wangu anakwenda kule alafu baba yake wanataka ajue masuala ya MBWANA, hajui kuongea Kiingereza, ingekuwaje? Ndio hapo nasema Mungu anapanga mipango yake vizuri kabisa.
Na kwenye eneo la elimu pia, MBWANA yeye nje ya kucheza mpira labda ana professional yoyote?
Amna, yeye kasoma mpaka form 4, nikamwambia aende form 5 asome na 6, akakataa. Vijana wangu wote walikataa kwenda form 5 na 6, sijui kwa nini tu. Sisi zamani ilikuwa form 5 na 6 hakuna,
Wao ipo na wamekataa.
wao ipo na wamekataa.
Mjagombana hapo kwenye kwenda 5 na 6.
Sasa utafanya nini? Kwa sababu kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Pamoja na kwamba wamepata hasara, lakini kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi, kwa sababu basi na hujui Mungu mtu kampangia wapi.
Haya. Kampangia nini?
Sasa hivi naona Mungu anamuonyesha kule.
Sawa sawa.
Sasa bwana Mbwana nani Samatta, jina la MBWANA SAMATTA, Mbwana, jina la Mbwana amelipataje? Labda ni amerithi kutoka kwa au ni jina tu ambalo mwenyewe uliamua kumpa?
La, hilo umeuliza swala zuri sana. Mimi watoto wangu wote ni karibu nimewapa majina ya baba zangu. Kama huyu Mohamed Samatta ni ya babangu mdogo. Anaitwa Mohamed Samatta. Na huyu Mbwana vile vile ni jina la babangu mdogo, mzee Mbwana Samatta. Kwa hivyo alivyozaliwa tu nikamwambia wewe utakuwa Mbwana. Na kweli shepu ya Mbwana na yule mzee Mbwana sawa sawa kabisa. Alikuwa tafu na yeye weusi vile copyright kabisa na mzee Mbwana Samatta. Kwa hivyo alivyozaliwa tu nikampa jina Mbwana. Sasa hivi anakuwa kama mzee Mbwana vile vile alivyokuwa.
Mzee Mbwana yupo?
Bahati mbaya akafariki.
Kama angekuwepo aone jina lake linavyopepea huko duniani.
Alo, naona angefurahi, angekuwa na mchinjaji jogoo kila siku. Angekuwa na mchinjaji kwa sababu kweli linaruka jina la Mbwana duniani huko. Sio mchezo bwana. Lazima kungekuwa na zawadi ambayo angempa tu mjukuu wake.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.